ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، وأن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنفرد بالوحدانية والعبادات بين الآنام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربه وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال حبيبنا مصطفى صلى الله عليه وسلم: أحب الحديث إلي أصدقه. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Wapenzi na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumhimidi Allah mbora wa kuhimidiwa, nimetuma sala na rambirambi kumlekezea mtukufu wa cheo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote si yote, sikusahau vile vile nimeingia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hayo, leo hii tutaenda kuendelea kutokamana na topic au maudhuu tuliyoiacha katika juma iliyopita, maudhuu ambayo kwamba tulienda tukazungumza ni kitu kimedorora katika mujtama, ni kitu ambacho kwamba wamekisahau hata wanaojiita wasalihina, ni kitu ambacho kwamba wamesahau hata wale ambao kwamba tunawategemea katika idara fulani au katika ngazi baadhi ima za serikali na hata ngazi za kijamii, mpaka moja kwa moja kufikia mpaka ndani ya majumba yetu. Kitu hiki kimedorora, na kudorora kwa kitu hiki ni sababu mojawapo ya hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba tutatembea nazo kila sehemu. Wama adraka ma hi, ni kitu gani hiki? Kitu hiki tulikizungumza kwamba ni ukweli, kuzungumza ukweli. Leo hii mimi na wewe tuko majasiri mpaka kumweleza Mwenyezi Mungu urongo. Tunamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe kwake Allah nakuabudu na wewe peke yako ndo nataka msaada. Cha kushangaza mtu huyu mwili umejaa chale. Cha kushangaza mtu huyu bado kuna kwa fundi ama kuna kwa ustadi anaenda kutaka vitu. Cha kushangaza mtu huyu bado kuna mganga akamtegemea. Cha kushangaza mtu huyu bado ndani ya nyumba amefunga vijiti, amefunga vitambaa vyekundu ndani ya mfuko au wale kumejaa maanzima, alafu huyu anakuja kuzungumza urongo ndani ya swala akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, iyyaka, wewe peke yako naabudu, nimekusanyika na wenzangu tunakuabudu, wa iyyaka, na wewe peke yako nasta'in, tunakutaka msaada. Sasa cha kushangaza ni kwamba umuulize mtu kama yule vile alivyovijaza vilivyojaza wale ni vitu gani? Mtu ambaye kwamba nyumba yake haitulii mpaka ende kwa mganga, hawezi kuzungumza na bibi yake wakaweza kuelewana mpaka ende kwa mganga. Watoto hawawezi kumsikiliza kama na sauti baba huyu ndani ya nyumba mpaka ende kwa mganga. Hawezi simama akaendea watu mpaka kuna kitu atafune kwanza, kuna kamti amepewa atafune ndo aanze kukoroma, kwamba ukitafuna hichi ukikoroma tu watakusikiliza. Hatujaamua kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na kule kutotaka sisi kumtegemea ni kwamba tunadanganya katika kila sekta. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika wiki iliyopita, tukizungumza ukweli mrefu na tukapiga mifano mingi, tukajiuliza maswali ambayo kwamba ni tete na yanakosa majibu. Hivi mbona unateseka katika hii dunia? Mbona kipato hukiridhii na wewe unafanya ibada?
Mbona huridhiki na ule mshahara unaolipwa na bado unafanya ibada, na mbona hauongezewi? Mbona bado swala zako ni viraka viraka? Mbona bado huaminiwi na watu? Mbona unadhalilika? Mbona husikilizwi na familia yako? Mbona huna sauti kwako nyumbani? Tumekosa nini? Ni kwa sababu sisi ni warongo mwili na damu, nyama, maangalizi, vitendo na mpaka maongezi. Tukapiga mfano wa Sayyidina Abubakar, tukakolea ndani ya Sayyidina Abubakar kwamba alimkweli kisawasawa, mpaka wakamchunguza, waliyemchunguza mpaka Rasulullah, mpaka Mtume akamchunguza, kisha akampatia jina laqab, akampatia nickname, akamuita Siddiq, msema kweli. Wewe nickname yako ni gani? Jiulize wewe. Katika juma lililopita tuliulizana tukasema, leo hii mtu anajilinda akiitwa Messi, wewe unalinda ukiitwa Ronaldo, wama adraka ma Ronaldo. Jiulize, unanufaikaje mbele ya Allah na sifa ya jina hili? Unasikia raha ukiitwa Bebeto, ukiitwa Klinsmann unajisikia wewe ndo wewe kabisa. Lakini waangalia wenzetu, ulimwengu unaenda kusawa katika kila kona, yeye amepewa jina anaitwa As-Siddiq. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laiti ningepewa chance ya kumchagua mtu ambaye kwamba ni bora baada yangu, basi ningelimchagua Abubakar. Nani? As-Siddiq, msema ukweli. Wewe kabla ufanyiwe da'wa ya kuzungumza urongo, mwenyewe ushazungumza urongo. Sayyidina Abubakar, baadhi ya masahaba walimwonea gere, wakaamua kumfanyia gere ili aweze kuteleza adanganye. Wakamwambia Abubakar anakuja na njia hii, wakashika ngamia, mmoja kufunga kamba huku, mwingine huku, wakaanza kuvuta, mwingine amesimama anajifanya anatoka jasho, ameshika kisu, vuta, pusha pusha pusha, haraka haraka, kaza kaza, huku mwenye kisu anasogea. Kisha Abubakar alipopita, wao wote kila mtu akapata shughuli zake. Baadaye wakawa wameungana na wengine mbele, wale wa mbele wakamuuliza Abubakar, umemwacha wapi fulani? Asema Abubakar, angalia alivyokuwa mkweli, asema nimewaona hapo, fulani ameshika kamba ya ngamia imefunga mguu mbele, fulani ameshika kamba ya ngamia imeshika mguu wa nyuma, na wengine wanataka kumwangusha, mwingine anakuja na kisu, wakaanza kumpeleka mpaka kwenye ukuta. Hivi katika fikra zako washamchinja au? Abubakar anasema wallahi hata sijui, maana mimi nimeona wanataka kumsukuma. Kama ni mimi na wewe, ungekuwa ushajaza kila kitu, au kwanza kulikuwa fulani ameshika kisu, wewe kimbia kwanza, utakosa. Nafikiri ngamia shakatwakatwa mpaka mafungu. Lakini mwangalie Sayyidina Abubakar, wanampeleka mpaka kwenye ukuta, na bado anazungumza, sina uhakika wala sikuona hilo, mimi sijui alitaka kumchinja wala vipi. Abubakar alikuwa mkweli, that's why akaitwa As-Siddiq, msema ukweli. Mimi na wewe hatuzungumzi isipokuwa ukizungumza unazungumza lengo kumkanyaga mtu, kisha eti wewe ni khamsu salawat. Tuliambizana aya inaikazia na kuitakasa swala. Allah anatuambia inna salati tanha anil fahsha wal munkar, hakika swala ukiswali kisawasawa inakukataza mambo machafu. Uamini hayo mambo machafu, urongo ni mmoja kati ya hayo mambo machafu, urongo ni mmoja. Wewe ni khamsu salawat, una bibi wa sheria, lakini bado una kimada, unaruka nchi. Huu si urongo ni nini? Wewe khamsu salawat, una bibi ya sheria, una watoto wanne au watano wako nje ya ndoa. Huu si urongo ni nini? Unakwenda nao kaburini, ukiulizwa mbona mtangazi, bwana watu wakajua watoto wako, siri hii nitaenda nayo kaburini, kwa sifa hii hiyo siri. Sayyidina Abubakar akapata sifa ya kweli. Mwangalie Sayyidina Umar anazungumza nini akizungumza ukweli. Sayyidina Umar anasema ukweli na wa kweli siku zote ni wenye kufaulu. Ukweli hautamwaibisha mtu. Lakini angalia namna ulimwengu ulivyojaa urongo. Siku moja Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wassalam akipita katika njia zake akapata ndushi, ninawaita ndushi, akapata njiwa mume na njiwa wa kike. Njiwa wa kiume anamtongoza wa kike, anamwambia wewe laiti utanikubalia, wallahi nitakujengea palace kabisa katikati ya nyumba za wafupi. Ushamuona pengine toka uzaliwe Kumuona njiwa ameingia supa au ameingia hadi anaulizia bei ya misumari, lakini anamwahidi njiwa mke kwamba laiti utanikubali tu nikuoe, basi nitakutengezea nyumba katikati ya nyumba za wafalme wa Fursi. Hii unajua inamaanisha nini? Yeyote mtaka chake lazima atadanganya tu. Hao watongozaji wanadanganya tu, hata iweje. Na huyo atongozaye naye akapata na ukweli, hawezi kukubali, ni fukara, ni maskini, ni sina lolote, hawezi kukubali kitu. Kina Sayyidina Umar walikuwa wa kweli, kina Uthman walikuwa wa kweli, mpaka watu wanatembea wanatia mawe kwenye miguu zao ili asitetereke kujiona ni mrongo ulimi, vitendo na hata maangalizi yake akawa ni mrongo. Lakini kese mimi na wewe tukoje? Akizungumza maneno yake yanatoka mifani ila qalbi, yanatoka kwenye ulimi yanapenya moja kwa moja katika moyo wa yule ambaye kwamba amemlenga. Lakini hebu mwangalie mzungumzaji, je, ana ukweli ndani? Hatuwezi kuwa tunaswali lakini machafu bado tunayakumbata. Hii itakuwa bado tunadanganya nafsi zetu, namna ambavyo kwamba anataka Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, inna salata, hakika sala tanha anil fahsha, sala inayosaliwa sawa inamkataza yule anayeswali kutokamana na machafu wal munkar, na mambo yote maovu. Na ukijipata bado uovu unafanya, machafu bado unafanya, wewe bado unapiga mazoezi, hauko katika timu A, bado uko kwenye B. Tena wewe ni sawa karibu na maskini. Hebu niambie utacheza lini wewe? Hiyo klabu utaichezea lini? Hebu tuamke, tunamdanganya nani? Swala zenyewe viraka vitupu, tumejaa kudharauliana. Angalia, twende moja kwa moja tukaangalie wa kweli. Juma lililopita tulijaribu kumgusa baba wa wakweli miongoni mwa wakweli katika manabii, tukamhepa kidogo. Siku kati ya masiku, Yusuf akiwa ndani ya jela akatoa tafsiri kuwafasiria wale wafungwa wawili kwamba wewe ukitoka hapa tu moja kwa moja utanyongwa. Urongo kakaangu haupeleki popote. Hina dakhala Yusuf fi sijni, zama Yusuf aliingia jela, aliingia pamoja na watu wawili, mmoja aliota kweli, ama mwingine alipoti urongo. Urongo ni tabia mbovu, haipendezi mbele ya Allah. Yeye aliposikia mwenzake anasema, mimi bwana nimeota nimenyongwa, au mimi nimeota ni kadha na kadha. Mwenzake akazungumza, yeye akajaribu kueleza ndoto ili Yusuf awe amempiga fiksi wenyewe navyosema mpaka ashinde kuitafsiri. Akamwambia, mimi nimeota juu ya kichwa changu kuna kikapu, kikapu ndani kuna mkate, mkate huo mkate unaliwa na ndege, kisha wakienda zao. Lakini tafsiri yake ikaja nini? Kwamba huyo ukitoka, mmoja atasaqiyu Malik, mmoja atanyongwa, yule mrongo atanyongwa. Haya ndiyo malipo ya urongo. Malipo ya urongo hayalengi, siku zote yanaharibu. Aliyekuwa Saqiya bin Malik au jagaza mfalme aliishi siku nyingi kule, akasahau kutokana na Yusuf alichomwambia. Akakaa akakaa, siku moja mfalme akaota ndoto tuliyoelezana katika juma iliyopita kwamba mfalme aliota mashuke saba au aliota ng'ombe saba za kunona, ng'ombe saba za kupona, mashuke saba yaliyonawiri na mashuke saba yaliyonyauka. Watu wanashindwa tafsiri yake ni nini? Alipokuta watu wanatatizika, mfalme amewaita wote watu waliokuwa ndani ya bunge, akawauliza, akawaambia, hebu niambieni tafsiri. Baadhi yao au wengi wao wakasema, katika ndoto hakuna ukweli wowote, hakuna ukweli katika ndoto, ni vitu tu tunaota, akili zimerelax. Bali yule Sakia, yule aliyekuwa jela na Yusuf akasema, mimi nitawaeleza, ana ukhbirukum, mimi nitawaeleza yule ambaye kwamba atawapatia tafsiri ya ndoto. Akaambiwa tueleze, akasema nipeni ruhusa niende jela. Baada ya kumsahau Yusuf miaka mingi, kisha alipofika akamwita, angalia jina aliyomuita, alimuita nini? Yusuf ayuha siddiq, Yusuf ewe mkweli, si mkweli, ewe mkweli sana. Tukamizana katika juma lililopita, kuzungumza ukweli ni sifa za manabii, kuzungumza ukweli ni sifa za mitume, kuzungumza urongo ni sifa za Iblisi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameingiza ndani ya Qur'an. Katika juma lililopita tuliambizana kama kweli sisi ni waumini tuifuate hii aya. Inna qala jalla shanu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, msibakie hapo. Wakiambiwa taqullaha wanabaki tu wakiswali, basi wanabaki tu wakiswali, machafu yote wanafanya, wanabaki wakiswali ni walevi, wanabaki wakiswali ni wazinzi, wanabaki wakiswali ni warongo. Kwa sababu gani? Wameambiwa taqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu. Aya tuimalize, tumalize aya, tusiwe kama walevi. Walevi wanasema inna Allaha ma qala fawailun lisharibin. Walevi siku zote wanasema Mwenyezi Mungu hajasema wataingia motoni wanywaji wa tembo. Walevi wanasema hivyo, kila mlevi anazungumza hivyo kwamba Allah hajasema fawailun lisharibin, na kweli hamna ama ipo, bali walevi wanasema Mwenyezi Mungu huyo Mola wao wasaliina amesema fawailun lilmusallin. Na unajua kwa nini tunaambiwa hivyo ni Allah? Kwa sababu tunaswali na hatujui swala inafaa ikuamrishe nini swala. Hawezi swala ulikuwa mlevi, hawezi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakanya masahaba ndani ya Qur'ani akamwambia, wala takrabu salata wa antum sukara, msikurubie swala ikiwa nyinyi ni walevi. Hii aya kaitafute, ufikiri labda mnafoji. Kuna baadhi ya watu sema unafoji hii Qur'ani yako hii. Sina Qur'ani. Hii aya ipo ndugu zangu ama haipo? Tunauliza swali, ipo hii aya ama haipo? Inayosema wala takrabu salata wa antum sukara, ipo ama haipo? Wasomaji wa Qur'ani, ipo ama haipo? Ni Allah anayekataa, wala msikurubie kabisa. Wakati gani? Wa antum sukara, kama mtakuwa walevi. Je, ukikurubia na umelewa na unamdanganya? Angalia masahaba walipoambiwa hivi, zama zile walipoambiwa hivi, wakaanza kufojishana. Watu wakawa wanalewa na dhambi, wanalewa na dhambi, wanalewa na dhambi. Mwenyezi Mungu jambo hili likamuudhi zaidi, akaja akasema innamal maisir, akazungumza vile vichafu vichafu, akasema rijsun min amali shaitani, ni uchafu, ni matendo ya shaitani, fajtanibuhu, epukaneni navyo. Lakini mimi na wewe ni nani? Tuko pale pale. Wenyewe wanasema kama kawa kama dawa. Nikikwambia ukweli unanichukia, si bora unichukie, lakini dawa umeiona. Kwa sababu watu namba 9 watakaokuja ndani ya uwanja wa Kiyama, zama itakapopulizwa baragumu, wanufikha fi suri fataatuna afwaja, siku ikipigwa baragumu, kundi la 10 litakuja mbele ya Allah ni lile kundi ambalo kwamba lilifinika ukweli, likazungumza lugha ambayo kwamba watu wanaipenda, lakini ukweli kwamba ni ukweli, Allah anataka aogope hivi, wao wakaficha. Watu hawa watatoka, matumbo yao yanatoka, wanarudia wakiramba matumbo yao, matumbo yanawatoka, wanarudi wanakula matumbo, na matumbo yale ni adhaba. Sasa jambo jepesi tu kukwambia ukweli, nisikwambie kwa sababu umechelewa, utakasirika. Kakasirikiwa mtumi, kapigwa mtumi, kafukuzwa mtumi kwao kwa sababu ya kueleza ukweli. Wa qul al-haqqu min rabbika, wewe Muhammad, wewe zungumza ukweli uliotoka kwa Mola wako. Faman shaa, basi anayetaka falyu'min, ataamini. Wa man shaa, na anayetaka falyakfur, atakufuru. Ila kule mbele kuna jibu. Angalia, hii ni hisabu ya kujumuisha, hii ni hisabu ya kujumuisha. Allah anaizungumza, alafu hakuiacha tuvile bweni ama hakuacha box, bali alitoa na jibu akasema, wa qul al-haqqu min rabbika, ewe Muhammad, zungumza ukweli unaotoka kwa Mola wako. Na ni sharti kwa kila ambaye kwamba yuko chini ya bendera ya Bwana Mtume azungumze ukweli. Ukijipata unafikinyange bado una wasiwasi, hujaingia katika ummati Muhammad. Kwani Allah anatuambia udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu mwili mzima, ingieni ndani ya hii dini mwili mzima. Ikija mwili mzima utaingia mpaka mdomo, kifikra, mpaka akili, mpaka maongezi. Lakini ukijipata maongezi bado na urongo, rafiki yangu, hujaingia ndani ya hii dini, bado uko katika nawaitu, hujaingia. Bwana Mtume anasema wa qul al-haqqu min rabbika, ongea ukweli unatoka kwa Mola wako. Faman shaa, anayetaka falyu'min, ataamini. Hivi ndivyo anavyotaka Mungu wangu, kwamba nisiwe mlevi, nisiwe mrongo, nisile riba, nisisengenye, nisiwe na roho chafu. Atataka haya yote ni maneno aliyoamrisha Mungu.
Wa man shaa falyakfur, na anayetaka takfuru. Kukufuru, kufuata. Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamaliza hii aya kusema inna a'tadna lidhalimina nara, hakika sisi tumeuandaa moto wa Jahannam special kwa watu watakaodhulumu nafsi zao. Wakidhulumiwa usimama ukadai haki yako, mdomo unatoka makovu. Ya ukijidhulumu mwenyewe, ile haki unaenda kumdai nani? Mbele ya Mungu utamdai nani ile haki? Kwamba ya Allah, ukweli ndio huu, niliambiwa kwamba ukweli ndio huu, lakini ukweli niliuchukia. Huu ukweli niliuchukia. Kwa nini niliuchukia? Pale ulipotoka yule aliyesema tilka min anwa'i al-kibr. Bwana Mtume akasema na kujeleza kibri, al-kibru batru al-haq wa ghamtu an-nas, ni kudharau ukweli unaoambiwa, ama ni kuchukia ukweli unaoambiwa na kumdharau anayezungumza huo ukweli. Hii ni kibri. So urongo unatupeleka sehemu mbaya. Urongo unatupeleka sehemu, tuwe wa kweli kama walivyokuwa wa kweli. Angalia, bora uzungumze ukweli uchukiwe kuliko kuzungumza urongo ili upendwe. Kwa nini? Wapo waliozungumza ukweli wakachukiwa mpaka Bwana Mtume, angalia wenyewe wanaelezea, wanasema mpaka Mtume nilikuwa nikimpatia salamu ananiitikia huku akiangalia kando. Wanaeleza wenyewe watu watatu hawa, wanasema tulikuwa wakati huo mpaka hii dunia naiona kama yai, dunia kwangu naiona dhayika, imekuwa ngumu kama yai. Kina nani hawa? Tuzungumze na dalili. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja watu hawa ambao tunataka kuwagusa kwa uchache, waliozungumza ukweli kama vile Mtume akiwepo, masahaba wakiwepo, wamezungumza ukweli. Sitaki kuingia vipi, bali nitaigusa tu juu. Watu walienda katika vita kupigana na Warumi, wao wakaangalia hali zao masahaba, hii ziada sana hapa, tutakwenda kutandikwa, bibi yangu ataishi akiwa mjane, watoto wangu wataishi hawana baba. Wakaamua hapana, mimi siwezi kwenda. Watu watatu, kila mtu akaogopa, wakaamua hapana, ngojeni. Hawa watu hawa wa kwanza alikuwa ni Bilal bin Umayya. Bilal bin Umayya vita hivi hakwenda, hakuwa na sababu, aliogopa katika nafsi yake. Wa pili Murara hakwenda, Murara bin Rabi hakwenda yeye pia, akaamua acha nikae. Watatu Kaabu bin Malik pia naye akaamua hapana. Wakati ule Bwana Mtume vita vinaendelea, baada ya kuisha vita Mtume akakusanya masahaba akawauliza, yuko wapi Murara? Hakuja. Kaab hakuja. Fulani hakuja. Bwana Mtume akasema, watu hao waliotuacha sitawasamehe mpaka Allah subhanahu wa ta'ala awaletee toba. Lakini waangalie watu wenyewe hawakwenda, lakini waangalie wakoje, ni masahaba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi nyumbani, aliporudi amekaa tena na masahaba, hawa mabwana wakakusanyika. Kisha Bwana Mtume akawasimamisha, ya Murara, ewe Murara, unaweza kutuambia kwa nini hukuungana na sisi katika vita? Angalia masahaba, alafu na mimi na wewe, mbona hukuhudhuria ukawa pamoja nasi katika vile vita? Murara akasema basi tu ya Rasulullah. Angalia masahaba wanazungumza kweli, angalia masahaba wanasema ukweli. Basi tu ya Rasulullah, mimi niliogopa, kisha nikawa na wasiwasi kwamba nikienda ndo sitarudi, nikaogopea familia yangu, mke wangu, basi tu. Akaulizwa Hilali akajibu hivyo hivyo. Akaulizwa Kaabu naye akatoa visababu vyake, ila Kaabu yeye alikazana pale pale kwamba sikwenda tu, sina sababu yoyote ya Rasulullah, mimi sikwenda tu, si kwamba kuna joto, mimi sikwenda tu. Angalia, wameongea ukweli, ukweli waliouongea, walichukiwa, waliwekewa mpaka na masahaba wenzi wao siku 50 hawasemeshi, wakikusanyika na wenzi wao hawasikilizwi. Twende katika mujtamaa, mimi na wewe tukiwa warongo, si ndio tunapendeza zaidi? Kwa sababu mrongo heshi story, mrongo heshi mpya, si ndio nzuri hizo? Kila unapochanganyikana, kila unapochanganyikana hushi mpya wewe. Unaweza mchambua huyo Ronaldo unamtangaza, unaweza mchambua mpaka daktari mkunga wake aliyomzalisha mama yake, Unaweza waeleza watu mpaka mpunga, lakini tena kwa Mtume ukiulizwa kuhusu Mtume hata habari huna. Wakachukiwa hawa mpaka ikashuka aya ndani ya sura Tauba, aya namba 117, kuja kujibu swali la kwamba hawa wamekubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad taba Allahu ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansar walladhina tabauhu fi sa'ati usra. Mwenyezi Mungu amewasamehe, Mwenyezi Mungu amesamehe mtume na masahaba zake wale ambao kwamba walitoka katika kipindi kigumu, kisha ikaja na hawa ambao kwamba pia hawakutoka. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza wazi wazi akasema wa ala thalatha, na wale watu watatu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikwenda baada ya kwamba amechukia zama zile katika jihadi, ilikuwa ni lazima uende, ilikuwa usipoenda umekosea. Watu wakazungumza ukweli na ukweli ukawaponza wakati ule, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akaonyesha kwamba ukweli ni muhimu. Kisha iliposhika aya za kwamba wamesamehewa, basi wakaletwa katika mujtama. Mimi na wewe warongo, inakuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu watu hawa akisema ndani ya Qur'an, akisema wa ulaika, na watu hao watafufuliwa maa nabiyin, hao wa kweli watafufuliwa pamoja na manabii, wasiddiqin, pamoja na wakweli wao. Kesi mimi na wewe tutafufuliwa wapi? Hili ndio swali wanapenda kuulizia, tutafufuliwa wapi? Msafara wetu sisi utakuwa unatupeleka wapi? Kwa sababu mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, sisi ndio machikampe na urongo. Urongo hautasihi na kuwa sahihi kama hautaingia neno lako. Faida kati ya faida za ukweli, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza akisema, mtu hatoacha kuzungumza ukweli mpaka ataandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu mtu ni mkweli. Na hakika ya ukweli humpeleka mtu katika wema, na hakika wema humpeleka mtu mpaka ndani ya pepo. Na hatoacha mtu kuzungumza urongo mpaka upigwe muhuri katika nafsi yake kwamba huyu ni mrongo. Na hatoacha mtu kuzungumza urongo mpaka aingie katika uovu, na uovu unampeleka mtu mpaka katika moto. Acha. Nina swali wanapenda kuuliza, vipi siku inabadilika? Vipi sekunda zinabadilika? Vipi dakika zinabadilika? Vipi masaa yanabadilika? Vipi mwaka unabadilika na miezi inabadilika? Wewe hubadiliki, bado ni mrongo yule yule. Wewe una moyo mgumu kiasi gani? Allah subhanahu wa ta'ala akijafana akizungumza ndani ya Qur'an akisema, wewe una moyo mgumu kama mawe, lakini jiwe lilipotoa fimbo lilisagika sagika lile jiwe. Wewe una moyo mgumu? Mimi bwana siwezi acha. Hiyo siwezi. Yote mtasema, lakini hiyo siwezi. Urongo wenyewe ndio napatia unga. Urongo analisha watoto wangu, urongo mtoto wangu kwa mzazi, urongo mwana bibi yangu ndio unamwona madera anabadilisha kila siku. Urongo. Unaishi namna unavyotaka wewe, hauishi namna anavyotaka Allah. Ila nikwambie, ikiwa umekuja msikitini, lengo ni kumfuata mtume mwendo wake. Zungumzia hadithi ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia, imepokewa na Imam Tirmidhi. Bwana Mtume anatuambia kwamba ahabbu alhadithi ilayya asdaqu, maneno yanayopendeza zaidi mbele ya Mtume ni ukweli mtupu. Ukiwa wewe ni mrongo kwa Mtume, ukiwa wewe ni mrongo kwa Mtume huna bahati. Na kuwa safi mbele ya Mtume ni kuyafuata yote ambayo mwenyewe ameamrisha, yale aliyo kwamba alikuwa akiyafanya, yale aliyokuwa akiyapenda. Lidha mimi na wewe tuweze kubahatika tukaingia katika sehemu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia. Tukimalizia katika hadithi wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, imetokamana hadithi na Abi Dharr radhiyallahu anhu, Abi Dharr anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zifikie mtume anasema, hebu taal mahia, hebu njoo nami tuingie katika madrasa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuangalie ukweli una maana gani, ukweli una faida gani. Hivi itanyoroka vipi jamii ambayo kwamba inatawalwa na watu wasiokuwa wa kweli? Hivi kitanyorokaje kitongoji ambacho kwamba viongozi wake wote ni warongo?
Hautengei mpaka urongo uone ukweli. Urongo wako hauwezi tengea mpaka uongo uzidi ni ukweli, na ukweli utakapozidi kuuzidi urongo, maneno yako yatanyoroka. Lakini urongo ukiyazidi maneno yako ya ukweli, wewe kwisha. Hadithi iliyotokamana na Abi Dharr kupewa faida ya ukweli, anasema amesema Mtume rehema na amani zimfikie, idha arada Allahu liabdihi khaira, zama anapotaka Mwenyezi Mungu kwa mja wake wema, ikiwa Mwenyezi Mungu anampendelea mja wake jambo zuri, fataha lahu qufla qalbihi, Mwenyezi Mungu hufungua kufuli ya moyo wake. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie sisi ndio wale ambao kwamba wanapokea kheri. Wajaala fihi yaqina, na baada ya kufungua Mwenyezi Mungu wa moyo wake, kisha hujalia ndani yake mkawa na yakini. Maana yake hujalia Mwenyezi Mungu mkawa na ukweli ndani ya huo moyo, ndani ya moyo mkawa na nini? Ukweli. Sasa sijui mimi mkweli wala mwenzangu ni mkweli, lakini hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kauli ya Mtume, Mtume anasema Allah akikupendea kheri hukufungua moyo wako, kisha huo moyo akaujalia ukawa na yakini. Ndani ya hiyo yakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia ukweli. Wewe ukawa ni ukweli tu, waongee ukweli tu. Wewe ulikuja katika kuiswali salatu Juma, uliyeiswali fajr, wewe ni kweli? Na kama wewe si mkweli, moyo umefunguliwa hilo jifanyie mwenyewe. Sote oh, nakwambia sisi moyo wetu umefungwa. Sijasema, aliyesema hivi ni Mtume, maneno ambayo kwamba anayanakili Abu Dharr. Kisha endelea anasema waja'ala qalbahu wa'iyan lima salaka fihi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala hufanya moyo wa mtu ukawa ni laini, ni wenye kuyafuata yote aliyoyaamrisha Allah. Moyo huu ukawa uko laini siku zote, ni wenye kuepuka yale ambayo kwamba hayapendi Allah. Allah amekataa hivi, wewe hivyo ndio unafanya. Allah amezungumza ufanye hivi, wewe hivyo ndio unafanya. Allah anachukia hivi, wewe hivyo ndio unafanya. Kwani nani amesema tusifanye? Ah, kama maneno yetu achana nayo. Achana hizo mambo. Mwenyezi Mungu hujalia moyo huu mtu ukawa ni wenye kufuata yote anayopenda Allah. Waja'ala qalbahu saliman. Hadithi inaendelea, Abu Dharr bado anaeleza kwamba Mtume amesema baada ya mambo haya yote kufanyiwa, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala hujalia moyo wa huyu mtu ukawa salama. Kwa sababu gani? Umetengeka kutokamana na urongo. Walisanahu sadiqan, kisha ulimi wa huyu mtu unakuwa laini kwa kuzungumza ukweli. Walisanahu sadiqan, alipata sifa miongoni mwa zile sifa za manabii, sifa ambayo kwamba tulizungumza imepewa Ibrahim, imepewa Idris kule nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza nini katika Qur'an? Wadhkur fi kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan. Maneno kama haya, mtu huyu anajaliwa sifa miongoni mwa sifa kama ile wahitaki, lakini ukipita Ronaldo mpua unakusimama, unasikia nimepaka mafuta vizuri. Alafu vile vile mkweli Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anaendelea katika masimulizi ya Abu Dharr anasema wa khaliqatuhu mustaqima, kisha Allah subhanahu wa ta'ala humtengeza mtu huyu akawa na maumbile mazuri, akawa na tabia nzuri, akawa anapendeza kutokamana na tabia zake. Lakini watu wakikuona ni wazee kurudisha. Kwa nini? Zama siku hizi ukikaa na watu mmekaa pamoja, wanakwambia live. Zamani ilikuwa watu wanaoneana haya, lakini siku hizi unaambiwa moja kwa moja, wewe bwana, ondoka tusengenye bwana. Eti hizi ndizo sifa za watu wa kweli. Mimi kwani ulielewa Kiswahili ule? Ondoka tukusengenye. Moja kwa moja. Maumbile yake mtu huyu anakuwa na tabia nzuri. Mtu nani? Mkweli. Wajaala udhunaihi wa sami'atahu wa ainahu basira. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kisha tunamjalia mtu huyu masikio yake, macho yake, masikivu yake, maono yake, maongezi yake. Siku zote mtu huyu vitu vyake viko macho, anaona